Isha. Kilichobaki yeye kwake ni kutia heshima kwenye mechi yetu sisi. Lakini kwa akili zao mbovu, mimi nakwambia, kwa sababu wanajua Ihefu kamfunga Yanga, Ihefu kamfunga Azam kwenye ligi, basi na wao wanataka waende wakaitolee macho ile mechi na Ihefu, ili mradi wasipoteze, wasionekane mandondocha, wakati ile mechi kwao haina maana. Na ndio pale ambapo wanaenda kuitolea macho. Umeona kama jana wamecheza na Ihefu, wanataka kuitolea macho, Inonga injury, Manula injury, sijui nani yule Mzamiru Yassin injury.
Wote wazima, wote wazima. Ule mtego. Mtego.
Sio mtego, si wanaenda mtego, kwani mechi imeisha?
Mtego. Mtego ule.
Ina maana mechi si bado inaenda kuchezwa tena ya ligi nyingine?
Mtego.
Wanaenda Mbalali kucheza mechi.
Ule ni mtego tarehe 16.
Waonekane kule Mbalali, tujue kwamba huo kweli ulikuwa mtego. Lakini wasipoonekana, ile ni injury ya kweli. Na hiyo sio mara ya kwanza, kwani Manula kujivunja kwenye karibia na mechi ya dabi ndio mara ya kwanza? Nikukumbushe wewe, mechi ya Beauty Beauty ya Mwanza Manula alikuwepo, hakujivunja kabla, alikuwepo.
Hakuwepo.
Na Manula alidaka ile mechi ya Mwanza Beauty Beauty, ngao ya hisani, anajivunja mechi ikikaribia dabi, lazima wajivunje.
Hakudaka. Hajadaka.
Kwa sababu gani? Hawajui mechi gani wacheze ina umuhimu gani, mechi gani wacheze ina umuhimu gani. Mechi za kushinda goli nyingi, mimi ndio nakwambia. Na uko stage unacheza Champions League au Confederation, piga mtu saba kama ile magoli mfunga Oloya ile. Badala ya kumfunga Oloya yale yamishie kwenye robo finali, mpige Wydad Casablanca Wida. Unajua Wydad kwa kirefu kifupi Wida, unajua Wida?
Nampiga yule. Nampiga yule.
Unajua Wida? Yaani lazima ujichanganye, yani kirefu anaitwa Wydad, ila kifupi wanaitwa Wida.
Sasa yule pale atapigwa nyingi sana yule. Yaani katika timu barani Afrika na nisikilize, katika timu ambayo naenda kuizalilisha Afrika hii itashangaa ni Wydad Casablanca.
Astaghfirullahi alazim, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wydad Casablanca.
Wydad, yani hiyo timu na itamani ile.
Yaani umemshindwa mdogo wake Raja, ukampiga kaka mtu bingwa mtetezi wa michuano hii ya Champions League.
Sio wewe unataka nipangwe na nani? Labda nikuulize wewe.
Sasa ndio maana uliambiwa uchague, sababu
Wewe hapo sasa ndo niambie.
ukishaingia kwenye hatua kama zile, kaka, jua utakutana na balaa zito. Na ndio maana kwenye mashindano haya mnaishia hatua zile.
Sasa ili uwe bingwa lazima ukutane na bingwa shehe.
Sasa wewe bingwa wa nini? Maanake wewe sio bingwa wa ligi.
Mimi sinalitaka lile kombe.
Kombe lile unalitaka, lakini sio bingwa.
Nalitaka lile.
Mwenzako huyu bingwa mtetezi anataka kutetea. Yaani kama unavyomwona Yanga, bingwa mtetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Si unaona dalili zote zipo. Na Wydad dalili zote za kutetea lile kombe zilipo. Kwa sababu gani? Njia anayopita nyepesi. Sasa unapewa Simba robo finali, wewe uchezi nusu.
Najua wewe unaumia.
Ndio maana kocha wao kasema mashabiki wa Simba waongoze, yani waongeze ibada. Sasa unajiuliza, hivi mashabiki wa Simba kama huyu anatokea Bonyoko sijui Kilungule, aongeze ibada, aongeze dua, amzidi Mwarabu mwenye dini yake, wewe utaomba nini kitakachosikilizwa kumzidi Mwarabu?
Najua wewe unaumia kwa sababu wewe unaenda kucheza na ngozi nyeusi, mimi naenda kucheza na wazungu.
Kaka mimi siumii. Mimi kwanza nikwambie tafsiri yake. Mpaka sasa ukienda kwenye mgawanyo wa championi kwenye kombe la shirikisho, asilimia ngapi Young Africans anayo ya kuchukua lile kombe? Yaani kama sisi ametuzidi labda wa kwanza Piramidi, wa pili Yanga. Kwenye lile kombe lile. Yaani wa kwanza Piramidi, wa pili Yanga, ambao kabisa dunia nzima inatambua kwamba kwenye kombe la shirikisho kwa namna ligi ilivyochezwa mpaka sasa hivi, Yanga na Piramidi performance yao 100% hawa wanaweza kucheza finali. Sasa wewe kwenye performance yako wewe unadhani wewe unaweza ukafavor lile kombe kama ana asilimia 0.1?
Nachukua lile.
Asilimia yake ni 0.1.
Nachukua. Nguvu kubwa ipo huku.
Wa kwanza mwenye asilimia nyingi 75 Wydad, anayecheza na yeye mwenye 0.01. Wa kwanza mwenye asilimia nyingi kuchukua Champions League. Wa pili Esperance di Tunisi. Angalia watatu, yani kule kuna matimu yale makubwa kabisa yale ambayo wewe yani umesakiziwa chaka. Yani kaka, bora ungejitoa kwenye makundi. Yani ukule aibu unaenda kuipata. Mama Samia ataomba radhi ule mpira usiendelee.
Mama Samia?
Ataomba kule Simba waongolewe kuliko kwenda kuipata aibu. Mechi ya kwanza sinachezwa hapa. Mechi ya pili mimi nakwambia ile pale ichezwe. Timu Simba wapeleki, wanakula tano hapa kwa Mkapa, wewe utapeleka timu ugenini ukacheze na nani?
Na timu gani? Na Wydad.
Ha, sana ongelea na siongelei Wydad, naongelea Wida.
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 Wida. Wida. Wida.
Haina noma.
Nakwambiaje? Tarehe